Digital.
Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Paul Bilabaye, natokea Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi. Kazi yetu kama bodi ya kitaaluma ni kwanza kuendeleza taaluma ya ununuzi na ugavi nchini, lakini pili tuna wajibu wa kusimamia mienendo ya wanataaluma kimaadili, na tatu tunatoa ushauri katika mambo yanayohusiana na taaluma ya ununuzi na ugavi kwa serikali. Niko hapa kimsingi kwa jukumu hasa lile la pili, kusimamia mienendo ya maadili ya wanataaluma. Tunatambua wanataaluma hawa wanatoka miongoni mwa jamii hii ya Watanzania, na ningetamani tujipe nafasi ya kutafakari hasa juu ya mmomonyoko wa maadili katika jamii na in particular kwenye taaluma mbalimbali na taaluma ya ununuzi na ugavi ikiwemo. Wakati mwingine kama wasimamizi wa taaluma tunapokea malalamiko mbalimbali ya wadau juu ya tuhuma dhidi ya wataalamu tuliowasajili, lakini niko hapa angalau tutafakari kwa pamoja sasa kama wazazi, kama walezi ambao tuna mchango mkubwa kwenye taswira ya mtu baada ya kutoka mikononi mwako na kuamua kuchagua taaluma ya aina fulani, na in particular hii taaluma ya ununuzi na ugavi. Nitashare nanyi vitu vichache. Kwanza, kwa mfano, tuna wajibu gani kama wazazi? Wakati mwingine wenzetu ambao wamefanya tafiti wanaonyesha maadili yanaharibikia kwenye majumba yetu, kwa maana ya kwamba ya matendo yetu kwenye uwekezaji kwenye familia zetu, watoto wetu au ndugu tunawasimamia, huwa haujielekezi kuhakikisha unalinda misingi ya maadili ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu. Na wakati mwingine teknolojia inaleta vitu ambavyo hatujipi nafasi ya kuvitafakari sana kabla ya kuvichukua na kuvitumia moja kwa moja. Kwa mfano, nitatumia mfano ambao unaweza usiwe mzuri sana, lakini hebu angalia mtoto alivyokuwa anaandaliwa zamani kwa mfano kwenye kujisaidia. Mara nyingi mzazi alikuwa anaamka na kuanza kumtengenezea fikra kwa maana ya condition ya ni wakati gani anaweza akahitaji hiyo huduma, na hata mtoto alijengewa uwezo wa kutoa ishara pale ambapo anahitaji huduma hiyo. Lakini hatujajipa muda wa kutafakari sana teknolojia iliyotuletea vitendea kazi ambavyo tunaviita Pampers kwa jina la Kizungu, na impact yake kwenye makuzi ya mtoto, kwa sababu unamfanya mtoto sasa asitafakari sana pale ambapo alikuwa anahitaji msaada, umemruhusu aendelee mwenyewe. Na wakati mwingine baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mtoto huyu unakuta sasa akifanya kitendo hicho hicho kitandani, wazazi tuna overreact na kuwaadhibu sana watoto kwa makosa actually ambayo sisi ndio tumeyafanya. Lakini ni vizuri tukakumbuka kwamba tumepewa zawadi hii na Mwenyezi Mungu ya kuwalea watoto au ndugu wanaopita mikononi mwetu kama wazazi, ili wawe watumishi bora baadaye, hasa kimaadili. Na matendo yetu kama wazazi wakati mwingine hayaakisi sana uwekezaji unaofanana na tunayotarajia leo tukiwa maofisini. Kwa mfano wa pili, unapaswa kujiuliza kama mzazi ni kwa kiwango gani kwa mfano umetenga muda wa kuongea na familia yako. Ni kwa kiwango gani matendo yako yanajenga tabia ya mwanao, kwa sababu katika misingi ya elimu tulionayo leo Tanzania ni nadra sana kukutana na elimu itakayomfundisha mtoto maisha. Leo ni kitu cha kawaida kukuta binti anapoolewa na kujifungua ni lazima mamake mzazi au mama mkwe awepo, kwa sababu yeye hawezi kumwogesha mtoto ama yeye hawezi kumshika mtoto mchanga. Sasa hizi kesi kadri zinavyokwenda zinatuletea generation ambayo leo watu wanapokuwa kwenye hatua za mwisho za kutaka kuishi pamoja, mtu anaanza kulazimisha awe na mtu wa tatu kama msaidizi ndani ya familia yao. Sasa Haya ni matunda ambayo tunavuna kutokana na mabadiliko ya teknolojia na wakati mwingine mfumo wa maisha ambao tumeamua kuuchagua. Wakati mwingine ukitaka kujua unaitunzaje familia yako, ni kushirikisha mifano miwili. Moja, hebu angalia tabia za watoto wako unapoingia nyumbani kwako. Ukiona ni mzazi ambaye kabla hujafika watoto wako sebuleni na ukifika watoto wamehamia vyumbani kwao, manake wanakutumia signal kwamba kama mzazi unapaswa ujitafakari. Taifa la kesho unalolileta linaweza likawa na athari fulani. Lakini pili, kama matatizo ya watoto wako yanatatuliwa na mjomba wao mara nyingi, ni ujumbe tosha pia kwamba hapo ndani shida za watoto hazina nafasi ya kusikilizwa. Na kwa mantiki hiyo, tabia ya asili imemfanya mjomba kuwa kimbilio la watoto. Kwa ukiona watoto wako wakati wa likizo au wakati wowote wanakimbilia kwa mjomba wao, ni wakati mzuri mzazi kujipima juu ya uwekezaji uliofanya kwenye familia yako. Mifano iko mingi, lakini ni kueleze tu kwamba kama mzazi ujue watoto unaowalea au jamii unayoikuza ndani ya mji wako, kwanza una uwezo uliopewa na Mwenyezi Mungu wa kujenga karakta ambayo inaweza ikawa chanya ama ikawa hasi kutegemeana na uwekezaji unaofanya. Na bahati mbaya kipindi hiki ni kipindi kifupi sana cha maisha ya mtoto, ni kati ya mwaka 1 mpaka miaka 7. Ukikosea hapo, manake umemleta mtu duniani ambaye ni ngumu sana kumrekebisha. Na kwa hiyo mwanadamu yeyote ana karakta zake na ana tabia zake. Ni vitu viwili tofauti. Tabia tunaweza tukahangaika nazo sisi wengine huku kuhangaika nao na kuwarekebisha. Kama professional board tutasema tuna miiko ya maadili, tuna miiko ya ina makatazo, lakini sasa karakta ambayo mzazi uliijenga kwa miaka 7 inaweza ikatukwamisha kwenye juhudi za huo uwekezaji. Kwa hiyo nitoe wito kama wazazi ambao tunaleta taifa la kesho, tuone, tutafakari kwa pamoja changamoto zilizopo na athari zake kwenye mmomonyoko wa maadili. Hatuwezi kudhani hatuna wajibu. Tuna wajibu mkubwa kwa sababu sisi ndio ambao tunaweza kuwafanya hawa wafanyakazi wa kesho, hawa wajenzi wa taifa la kesho wakawa na maadili ama wasio na maadili kutokana na matendo yetu. Na more important, tuone sasa hata tunapotaka kusukuma lawama kwenye taaluma mbalimbali juu ya mienendo ya wanataaluma wao, ni kwa kiasi gani na mimi kama mzazi mmoja mmoja, kama raia mmoja mmoja, nimekuwa na mchango chanya au hasi kwenye kufanya hivi vitu viweze kutokea na kushuhudia mmomonyoko wa maadili kwenye jamii.
Subscribe MCL Digital.